Nataka niseme kwa polepole, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halijapitisha sheria yoyote inayomtaka mkulima kuwa na EFD mashine. Hakuna. Hakuna sheria. Na nataka nimwambie mkurugenzi wa bodi ya tumbaku awajibu kampuni ya Alliance, na hili nimelisikia kwenye miwa, nataka mbele yako nitangaze, hakuna mkulima anayetakiwa kuzalisha risiti ya EFD. Hakuna, hatujapitisha hiyo sheria. Wasitake kuchonganisha serikali, na nimwambie TRA manager, hakuna sheria, ilishafutwa na bunge kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mkulima ana kipato kimoja tu, atoe wapi EFD? Azalishe risiti ya EFD kutoka wapi? Mashine akainunue kwa nani huyo mkulima? Hatujapitisha sheria hiyo. Nendeni mkalime, mnafanya kazi kubwa sana, mnaipatia nchi hii fedha za kigeni sana, mnapatia halmashauri mapato makubwa sana, mnatuhakikishia usalama wa chakula cha nchi hii. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeahidi na viongozi wetu wametupa jukumu hilo kuwalinda wakulima. Niwahakikishie kazi hiyo mimi naiweza sana, wala msiwe na hofu. Hakuna mkulima anayetakiwa kuzalisha risiti ya EFD. Kampuni inayotaka hilo ikatafute nchi ya kununulia tumbaku, sio Tanzania. Nendeni mkasaini mikataba na wala mtu yoyote asiwalazimishe kuzalisha EFD. Yaani nyinyi fanyeni, hamlijui hilo. Nendeni shambani, mabedi yameshajiandaa, tamwagie maji, tujiandae na msimu. Mbolea mmeshapokea, na mwaka huu kwa mara ya kwanza mmepokea mbolea zote sasa hivi mwezi wa 9. Hii ni kazi inayofanywa na serikali, na mtu aliyesambaza mbolea yuko hapa, meneja wa TFC, ni kampuni ya serikali. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mara ya kwanza serikali mmetupa fedha zaidi ya bilioni 100 kuiwezesha kampuni hii iliyokuwa imekufa kwa zaidi ya miaka 30. Leo ndio inayotusambazia mbolea za watumbaku na mbolea zingine, na meneja wa TFC ni huyu hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Sasa hivi maroli yamejaa Mbeya, yanapakia tu mbolea za tumbaku, urea, kani, NPK. Mtaendelea kuzipokea kwa wakati. Endeleeni na uzalishaji, niwatakie kila laheri. Niwatahadharishe Kangomba tu. Asanteni sana.